Katika maisha ya kawaida kumekuwa na hali za hapa na pale, mabinti ama vijana kujitoa sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yaani mtu hajakuoa, hajakutolea mahali nyumbani kwao au kwenu hajatambulika, basi unajimaliza bidada, unafanya yote ukiamini kwamba kufanya vitu vizuri, zawadi, kumspoili mpenzi wako huenda ikawa ni sababu ya kufanya mahusiano yenu kuweza kudumu. Sasa hii imekuja mara baada ya mwigizaji kutoka soko la Bongo Movie, huyu ni Shamsa Ford ama Mrs. Mlilo ama Mrs. Hussein mwenyewe akuja akazungumza kuhusiana na video ambayo ilikuwa ikitrendi ya bidada anaitwa Flora. Na mwigizaji huyo Bongo Movie Shamsa Ford ameweza kutoa ushauri kwa mabinti ambao hawajaolewa kufuatia video ya binti huyu Flora ambao alikuwa akielezea sababu iliyomfanya aimbe wimbo wa Kidampa bwana. Kumbe sababu ni kwamba binti huyo alikuwa akimuonga mpenzi wake. Sasa katika maneno ambayo ameyazungumza Shamsa Ford, mimi niko hapa kuyasoma. Akasema, katika kutembea tembea zangu kwenye mitandao nimekutana na clip ya dada analia, anasema amekaa na boyfriend wake zaidi ya miaka 5, alikuwa anampa kila kitu. Huyo binti anaongea kwamba alikuwa anampa kila kitu huyo mwanaume, na kuna muda alikuwa anaenda kukopa pesa. Do, dada umeupiga mwingi, anakwenda kumpa mwanaume wake. Unajua wanawake tukipenda huwaga ni vipofu my dear. Ningependa kukwambia kitu kimoja, ulipo kwenye mahusiano boyfriend wako, enjoy maisha, kila mmoja furahie maisha. Wewe binti usijipe majukumu makubwa. Maneno haya ameyazungumza Shamsa Ford. Na tunafahamu pia Shamsa alipitia hekaheka za mahusiano hapa na pale, akapitia ndoa akiwa na Chidi, lakini ndoa yao haikudumu, na hivi sasa ameolewa na mwigizaji mwenzake ambaye ni Bwana Hussein Lugendo ama Emily kwenye tamthilia moja inayorushwa huko kwenye moja kati ya media hapa nchini Tanzania ama Mlilo kwa jina maarufu. Kwa hivyo huenda yeye amepitia hayo kwenye mahusiano, lakini pia mpaka kwenye ndoa akaona si mbaya kutoa ushauri kama dada, kama mama pia huenda imemwingia rohoni na kuamua kutoa ushauri wa design hii hapo. Lakini hii pia kwa mabinti, chukueni ushauri huu hapa. Usipende kumspoil mwanaume ambaye bado hujajua future yake ni ipi kwako. Lakini pia usipende kujitoa sana kwenye mahusiano, ingia mguu ndani, mguu nje, kwa sababu huelewi huyo mtu anaweza kuwa ni sahihi ama sio sahihi. Unaweza kaishi na mtu miaka 9, 10 lakini asikuoe, akaoa mwanamke ambaye kukutana naye wiki moja ama wiki mbili. Huo ni ushauri tu. 69Mediatz tuko hapa kusogezea story moko ambazo zinakupa burudani, zinakupa elimu na kila kitu. Mimi ni Sami Baby, lakini nakusisitiza tu kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini kule Instagram 69Mediatz. Mimi na sign out till next time, bado tuko hapa kusogezea update zetu zote zinazopatikana hapa hapa 69Mediatz. Keep on watching, keep on listening.